This is Prime Hour TV, Prime Hour Show. I'm your host Wasonga Matthew. Ndani ya studio kama kawaida niko naye rafiki yangu, ndugu yangu John Muteti. Karibu sana.
Asante sana
John Muteti ni aspirant Nkaimurunya Ward 2027 na chama ya Sonko inaitwa National
National Economic Development Party.
National Economic Development Party. Msimu wa siasa imefika, Tumebaki na less than one year.
Msimu wa siasa umefika. Less than one year.
Actually, tuingie kwa uchaguzi.
Tuko na less than 50, tuko almost 51 Tuesday.
Yes, around 51 weeks tuingie kwa uchaguzi. Now that is real time calculation, si ndio?
Mm.
How do you take, wewe unaonaje siasa, the political temperature in the country?
Saizi bado ilianza kushika moto kitambo, lakini saizi ndio moto itaanza kuwaka vizuri sana upande wa siasa. Because you can see how people are changing from one party to another party.
Watu wameamua kumove.
Yeah, There is a lot of movement.
There is a lot of movement.
And we are expecting that movement to occur in this season. Before December, we can see a lot, we'll be having a lot of movements. Yeah.
Now talking of the movement, hapa Kajiado kuna wale MCA yenye mimi naona niliona juzi wali move wakaenda huko DCP. Eh? But wewe, from where you sit, wewe unaona kuna kazi wamefanya ama wako na hiyo kuenda kwao kwa hiyo chama ingine imechange chochote kweli? Kwa sababu hakuna kitu watu watasema eti wamefanya.
Sasa tumekuwa na MCAs hapa Kajiado North, especially Kajiado North.
Hata MCA wako naona alienda huko.
MCA hapa wangu ameenda. Hapa Kajiado North kumekuwa na MCA watano na watatu Washaingia DCP.
wameingia huko.
Wawili ndio bado. Mmoja ni wa ODM na mwingine ni wa UDA.
UDA. Hao ni kama wameshikilia broad based.
Hao ni kama wameshikilia broad base. Lakini hapa wengine hao watatu, wa mmoja wa Ngong, mwingine wa Ongata Rongai ward na pia hapa Nkaimurunya ward. Tuliona walienda hivi majuzi, tuliona walienda Walivuka na wakaanza kuimba wimbo wa one term, of which kama hujafanya kazi, hujafanya kazi.
Walivuka.
Hata uende wapi. Saizi wananchi najua wamefunguka macho, watu ni wajanja.
Watu ni wajanja, Sio kama kitambo.
Saizi watu wajinga waliisha na watu saizi wameerevuka zaidi. Huwezi hama kwa nyumba useme wewe ni mtu ni mgeni. Kama wewe ni ule ule, wewe ni ule ule.
Wewe ni ule ule tu. Hakuna tofauti.
Hatuwezi expect maendeleo kwa mtu hana maendeleo.
Ya ukweli.
Hata hamie wapi, tuweze Ni yule yule tu.
Ni yule yule tu.
Kwa hivyo hawa ambao walihama sehemu zao za wakilishaji ili wakuje DCP waone ndio iko na watu. Watu wafuate chama. Watu wafuate individuals. Na sasa hizi ni wakati wa wananchi wafuate individuals, sio chama.
Sio chama.
Ndio maana mimi nilisema wacha nifuate chama ambayo
iko na maono.
Iko na maono, chama ambayo najua pale tunaelekea nayo.
Now talking of kuhama, wakati ama MCA walikuwa na ama, there was one individual mwenye ni kama alileta, there was a lot of kuingia kwake DCP ilituma watu wengine kwa drawing board. I'm talking of the former women rep aspirant, Mheshimiwa Lucy Wachuka ameingia DCP pia from Jubilee Party, na pale Ongata Rongai watu wanasema ni kama wale wenye walitangulia DCP kama rafiki yangu Moa na MCA Tito ni kama wamerudi kwa drawing board. Do you think kuingia kwa Wachuka kwa hii chama ya DCP imeharibu hesabu ya wale maaspirant wengine hapo huku Rongai?
Kwanza Rongai, Rongai ward kuna more than 30 aspirant wa Jubilee na Wa DCP.
Wa DCP.
Lakini kuna wangu moja wa NDP, Honorable Felista.
Kwa hivyo yeye ana kazi ngumu.
Yes, no, nasema wale watu wenye wako kwa DCP.
Sasa wale wako kwa DCP,
Kwa sababu Felistas ako peke yake. Yes, sasa ni kama unless apate mwingine, yeye ni kama ako na ticket.
Yeye anagojea finals wajichague.
Ehe. Yes.
Lakini kwa Tito yeye alikura UDA akaingia DCP.
Yes.
Kama hajafanya kazi Tito ana bahati.
But unajua kuna hapo watu wameona ni kama kuingia kwa Wachuka hapo is a threat kwa kina Tito.
Wachuka amekuwa nominated MCA kwa muda.
Yeah, eh? Na 2022 alikuwa women rep aspirant.
Na 2022 alikuwa women rep aspirant na chama cha Jubilee.
TP. Ah, ah. Ilikuwa ni hii chama ya sijui inaitwa TPS, the Service Party.
Alianza na chama cha Jubilee.
TSP. Aha.
Kwa sababu ni mara yake ya tatu kusimama. Alianza chama cha Jubilee na hakuweza kufika nomination. Akashindwa mara ya kwanza. Ya pili akasimama na Jubilee, au hiyo TPS, hakuweza.
Yeah.
Saizi ameamua acha arudi chini kwanza, ajipatie one kama kujipatia nguvu. Ndio kama kuna hiyo ambition ya kusimama kama senator, aanzie from down. Na ni jambo mzuri sana.
Na ako na nafasi.
Na ako na nafasi kwa sababu pia yeye pia ameshaikuwa kwa siasa.
Yeah.
Si mara ya kwanza.
Ni mtu mwenye ako na experience.
Sasa watu hao ambao wamesimama, kina Moha, kina Tito, wako na kibarua sana hapo DCP kwa sababu yeye amekuja na ameleta experience yake.
Ameleta experience yake.
Ameleta experience yake.
So ni kama hiyo ticket ya DCP
Hiyo tiketi ya DCP kuchukua sasa imekuwa sasa ni tricky kuchukua.
Kutoka kwake.
Kama kutakuwa na nomination, nomination ndio itaamua ni nani ndio nani.
But wengi wanaona ni kama ako na yeye ndio kusema ni kama it's a one horse race, ni kama nini ni moja.
Ako na Ni kama farasi moja.
Farasi ni moja.
Hao wengine ni punda.
Hao wengine ni kama ni punda.
Siamini kama kuna
Lakini kuna wengine walitangulia huko, hao ndio nawahurumia sana kwa sababu walianza safari mapema wakapata, hey, kumbe hii kitu ni long distance, hii kitu sio short race.
So kuingia kwa hao ambao waliingia DCP, wengi tumeona wamekuwa kwa vyama vingi, wamekura na kuja kwa DCP, but itakuwa ni ngumu sana kwa watu kuingia katika chama kama hiyo na watoboe.
Na watoboe. Yeah. Now talking of chama, unajua hii weekend kuna a lot of activities. Kuna vitu mingi sana ambayo zinafanyika. Moja, wale viongozi wa opposition, the opposition leaders wamepanga activities hii weekend kuanzia tu leo.
Wako busy. Wako
Leo kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua amekuwa pale Nakuru. Nimeona Matiang'i amekuwa Bomet. Wanalinda wananchi wanaelekea Homa Bay. Kalonzo ndio huyo anaelekea Mombasa.
Kwa ziara ya Mombasa.
Ako Mombasa.
Alianza wiki hii ilipoanza.
Yes, JB Muturi sijui ako Kirinyaga kama sijakosea. Opposition inaamka.
Opposition inaamuka kwa sababu pia imeona, tuliona merging ya ODM na UDA hivi karibuni. From Monday kulikuwa na hiyo mkutano pale Naivasha na wakasema wanatembea pamoja. That mean pia hao wengine huwezi lala ukiona opponent wako anajipanga. Venye wamejipanga pia unajipanga. Juu wamesema sasa venye imekuwa merging ya hao upande nyingine ODM ya broad base pia imetia tumbo joto kwa wengine pia.
Hii ya broad base. Kwa watu wa opposition.
Kwa watu wa opposition. Juu lazima pia watoke kwanza, wajipange. They come up with a new strategy now. They can, ndio unaona wameenda from Nakuru, Bomet, kwa Mombasa, kwa Kirinyaga na pia kutakuwa na Homa Bay Sunday.
But hao watu, do they have what it takes kutuma Ruto nyumbani kweli? Because mimi sioni.
Do you know, vile tumesema saizi, kiongozi yote, hakuna mtu ana uwezo wa kukua chochote ambacho anaazimia kuwa. Hata president si alikuwa ndio the first time kuona kwa Kenya kuona president ametoka from deputy direct amekuja akakuwa president. Pia anakuwa the first time kuona president amekuwa one term. Kenya tujai kuwa na president ameshakuwa one term.
Ah.
Hatujawahi kuwa na president ameshaikuwa one term.
Yes.
But kama ilitendeka kuwa from deputy akakuwa president, then hata kuwa one term inawezekana, lakini sio rahisi pia.
But wewe unaona aje hiyo uwezekano?
Hiyo
Hebu give us a framework venye wewe unaona hii one term itakuwa possible.
One term iko possible.
How?
Ndio nakwambia iko possible kwa sababu ya kwanza, kwa sababu saizi ukiona venye wananchi wamefinywa, one term ni wananchi, sio wanasiasa. Wanasiasa ndio waliingilia hiyo slogan ya wananchi. Ilianza na Gen Z slogan ya one term, ilikuwa ni "Ruto must go." Kwa hivyo hiyo slogan haijaanza na wanasiasa. Hao walikuja wakadandia slogan yenye Wenyewe.
ya wenyewe.
Kama wanarika and part of the millennials and others wenye wamechoka na regime ya Ruto watajipanga vizuri, wataweza kutoa Ruto.
But do you know kuna the silent majority?
Kuna silent minority na majority.
Majority, yeah.
Kuna silent minority na kuna silent majority pia. Pia kuna watu ambao wanajua hata ukiwabadilisha, ukiwaambia aje wasipigie Honorable William Ruto, the President of Kenya, hao ni kama unapigia mbuzi gita. Unawezi pigia mbuzi gita icheze muziki. Kwa hivyo hawa watu ukiwaambia watoke kwa Ruto hawezi toka. Lakini pia kuna watu ambao huwezi washawishi kwenda kwa Ruto kwa sababu hao washaamua.
Wameamua wako.
Washaamua. Kwa hivyo sasa itakuwa ni game of number. Game of number na pia regions. And that is what unaona the government is trying to win each and every region so that they can get that That 25% from each and every county.
Wapate numbers.
Hiyo ndio wanajaribu kung'ang'ana wapate 25 from each and every county. Na iko inawezekana Ruto apate 25% kama hawa wapinzani hawatajipanga.
But do you think ukiona hawa watu wa Linda Wananchi na United Opposition, unaona scenario ambapo watafika wakati wataungana, tuseme wakuje wote pamoja, wafanye kazi pamoja?
Sasa hiyo kuungana, number one, ule mtu ambaye anaweza kuwa ndio tunaona ndio shida kuungana kwake sana ni Rigathi Gachagua.
Kwa nini?
Ndio tumekwambia tunaona ndio shida sana kwa kuungana.
Kuungana na wenzake.
Kwa sababu yeye ukisikia venye matamshi yake anasema apatiwe 50%. Na mkiwa wengi mwezi kuwa mko watu zaidi ya tano ama
Na unataka 50%.
50%. That kama anataka 50% hata yeye kazi sasa ile kazi ngumu kwa upinzani venye wataungana watoe Ruto. Hii 50% wachana nayo kwanza.
Lakini kama wakikosa kuungana, si basi hiyo one term ni ndoto tu.
Wakikosa kuungana Wasipoungana Ruto hata kutakuwa na rerun.
How?
Ruto atapata 50 plus 1.
It is 50 plus 1 of the total vote cast.
It is 50
Not of the total registered voters.
It is 50 plus 1.
Yes.
Na Ruto sioni kama atapata 50 plus 1.
Kwa nini?
Sioni. Hata wasipoungana sioni kama atapata 50 plus 1.
Why? Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu gani? Umeona kuna kwa mfano tupige hesabu Kalonzo atoe apende peke yake. Sasa tumepiga tu Kalonzo peke yake. Kalonzo ya kuchukua almost 3 to 4% ama ameenda 5% yake peke yake. Kama itakuwa kidogo yeye ile ya kuleta atoke nayo inatoka na 5%. Akitoka na 5% Ruto apate around 48. Sasa hao wengine wagawane 38 ama that ama nino mwingine apate hata 30. So kama ni 30, 38 plus 48, huyu mwingine apate 12 ama 10, ameharibu hesabu.
Lakini hawa kina Sifuna bado hawana hata chama.
Hawa wanachama ndio tisho sana.
Sasa
kwa sababu hao hujui pale wanaelekea. Heri mwenye ako na chama unajua huko na chama. Hawa wanachama ndio wabaya zaidi.
Na sasa wataingiaje kwa uchaguzi bila chama?
Kwa sababu wananchi wako na hawa watu wana chama.
No.
Tuseme ukweli tu. Tuongee tu ukweli.
Sasa do you think so, sasa akisimama independent atapitia wapi?
Tunakwambia pia atakuwa na watu wake, atakuwa ameharibu pia hesabu.
Mimi naona, mimi maoni yangu ingekuwa kama watu hawataungana, kama watu mmoja wao ataenda peke yake, two term ni real.
Ninakwambia two term haiwezi pata 50 plus 1 unless walazimishe numbers.
Waongeze.
Unless walazimishe numbers. So waibe. But 50 plus 1% ni ngumu.
Ni ngumu.
Ni ngumu. Kumbuka Sifuna si Wajackoyah. Kumbuka Kalonzo si Wajackoyah. Hao ni watu ambao tumeona wanaweza kufanya, wana pull numbers, kujipanga vizuri. Kumbuka Rigathi Gachagua si Wajackoyah. Ni mtu ya kupull numbers.
Akiamua anaweza pull numbers.
Akiamua na kupull numbers. Matiang'i si Wajackoyah. Kwa hivyo hawa watu ni watu ambao wana kupull numbers.
Wakiamua.
Wakiamua. Last time tukwenda rerun kwa sababu uliona competition ilikuwa ni kina Wajackoyah na pastor huyo pastor Mwaura, wa Mwaura.
Mwaure.
That's why hawa hawakufikisha numbers. Unajua wangeweza kupull ni numbers. But this yenye tuko nao saa hizi wanaweza kupull numbers. So to watch.
But in case tuseme Sifuna aende kivyake na Linda Wananchi, alafu Kalonzo pia aende na hii United, waende hiyo rerun, unaona uwezekano ya Sifuna kuungana na William Ruto ama kuungana na hii side ya kina Kalonzo?
Hapo unaangalianga hesabu pia yako. Juu ukiona hesabu imekulemea upande moja, unaunga pale unaona kuna upato ya kuingia rais, mtu anakuingia rais. So sio kama ataona huyu ndo chance yake ndio rais, Mr. President Ruto ndio ataingia two term, ataenda kuunga two term. Lakini akiona opposition ndio unaona wamejipanga vizuri, nikiongezea hii yangu kidogo, hautampeleka, ataungana na opposition.
So kwa hivyo hapo huwezi sema Yeah, true.
Unajua politics ni interest. So unaangalia pale uzito hii Iko.
iko.
Na ikienda hivyo Ruto atanunua. Atakununua Sifuna. Ama anunue mwenye atakuwa namba 3. Ule atakuwa namba 3 ndo atanunuliwa, sio namba 2. Namba 2 ndio ngumu sana umnunue.
Tukikuja hapa Kajiado, do you think Seki anafaa kuwa governor? Kwa sababu kama wewe umeserve kama senator na ile kazi yenye umefanya, tumeona ile ripoti ya Auditor General, haujaitekeleza vizuri, that oversight haujaifanya vizuri, alafu after kufail mnarudi kwa wananchi kuomba kiti ingine.
Ni
Arithmetic iko wapi hapo?
Kwanza kama sasa hivi mimi nagombea kiti cha MCA, nataka gavana ambaye najua atafanya kazi kivyangu. Juu nikiwa MCA na nikuwe na gavana ambaye amelegea, pia kazi ambayo tutakuwa tunafanya, tutakuwa tunafanya kazi ya bure kama
Kama ma MCAs.
Lazima tukuwe na gavana ambaye ni mtendakazi. Na Seki sioni kama ni mtendakazi.
Wewe unaona nani akipewa hiyo nafasi?
Pia Katoo sioni kama ni mtendakazi.
Kwa nini?
Katoo
Unajua Katoo amekuwa MP for 20 years.
Amekuwa MP for 20 years. Upande Kajiado South.
Kajiado South.
Lakini hakuna maendeleo.
No.
Ngoja nakwambia ukweli. Hakuna maendeleo. Huwezi kuwa MP 20 years na pia saa hizi watu huko bado barabara hakuna. 20 years si mchezo kuwa MP. Kwa hivyo yeye pia development mind hana.
So wewe una
Saa hizi Kajiado tujui nani anakutusaidia.
No, but
Sioni. Siwezi sema ati hawa wawili wote, kama tungekuwa na option nyingine, tungepatia hiyo option nyingine kwanza.
Nani?
Ninasema kama ingekuwa option nyingine, tungepatia that another option. Kwa sababu saa hizi tunaona Ole Lenku atakuja kama senate, tuwezi kuwork na yeye kama senate. Ameshindwa kuwork na county.
Unajua, ukiangalia huku Umasaini, okay? Shida kubwa kwa sababu Wamasai mara mingi ni wafugaji. Shida kubwa wanakuanga nayo ni shida ya maji. Katoo akifanya kazi kama mbunge pale Kajiado South, alisaidia sana kuchimba boreholes.
Wakati Wakati Katoo
Over 100 boreholes. Now tell me, huyo ni aje utaniambia huyo ni mtu hajafanya kazi?
Wakati Katoo amechimba
Alisaidia sana kujenga health facilities. Okay? Kuna wale student pia walikuwa sponsored. Akajenga mashule over 20 secondary school.
Over 20 secondary school.
Yes.
Okay.
Plus primary schools. How then do you say huyo ni mtu mwenye hajafanya kazi?
Kwanza kwangu naona hajafanya kazi kwa sababu na hiyo barabara, huko barabara hakuna.
No, unajua it depends with the priority.
Ya pili, huwezi niambia alichimba maji, alichimba maji eneo lake.
Huko bado tunaona kuna shida bado. Na kama kuna shida, that mean hata kama alizima maji haijasaidia. Ni kama
No, unajua kiangazi, wait.
Ni kama tuko na dead boreholes.
Ngoja, kiangazi is a natural disaster.
The natural disaster.
Unanielewa?
Very true.
Unajua hakuna venye unaweza ambia kiongozi azuie jua kuwaka ama mvua kunyesha. Unanielewa? So how do you say eti kuna kiangazi sasa kuna drought, sasa hiyo tutalaumu aje mbunge ama gavana?
So hao ndio nimekuambia mimi kivyangu, maoni yangu, hao wawili hawapaswi kuwa governor.
Sasa wewe unataka nani akuwe gavana?
Mimi sasa ningeletewa another third person.
No, already.
Juu sasa hata kuletewa third person, tutaletewa Kores, na Kores pia yeye ni bure tu.
No, unajua nini? Kuna kitu moja, kuna kitu moja lazima tuseme.
No, no, kweli. Kores pia Kores hawezi kuwa gavana.
Ngoja John. Kuna kitu lazima tuelewane. Kuna wale watu already wamejitangaza. Okay? Na tukitaka kuchagua hao wenye already wako kwa kinyang'anyiro ndio tunawachambua.
Who is better than nani kwa better of those two?
Kato.
Of those three, of those two.
Kato.
Lazima Kato.
Yes.
Ni sasa.
Tuko na Kato, tuko na Seki, tuko na Deputy Governor Martin Moshisho.
Na pia kuna Kores, tumeona chama cha Jubilee.
Kores. Jubilee. Tuko na huyu nominated senator Tobiko. So huwezi sema eti hatuna option.
Kama tungechukua Tobiko, lakini ni ngumu sana Kajiado kuwa na gavana mwanamke.
Kwa nini?
Tobiko tumeona kazi alifanya akiwa mbunge pale upande wa Kajiado East.
Saizi ni senator nominated.
Sasa ni senator nominated senator, tumeona pia yeye amejaribu kusukuma sana vitu vya county, lakini wamelemewa.
Kwa nini ulemewe? Sasa Kama amelemewa, Kama wamelemewa na hii ya useneta, sasa ya gavana ndio wataweza?
County wamelemewa. Wamelemewa wote. So ile kitu ndio nakwambia, kama ingewezekana Kajiado.
No, Inawezekana.
Ni ngumu.
Ndio nakuuliza.
Ni ngumu, ni ngumu Kajiado.
No, huwezi sema ni ngumu.
Ngumu.
Wananchi ndio wanapigia watu kura.
Ndio nakwambia ni ngumu Kajiado Tobiko akuwe governor. Ni ngumu.
Ni ngumu aje?
Ni ngumu. Beba tu hiyo useme tu ni ngumu. Kajiado ni kaunti ya Wamasai. Na Wamasai Ngoja, na Wamasai hawatambui uongozi wa mwanamke.
Tobiko ni Masai?
Ni kama Waluhya pia.
No, Waluhya.
Tuseme tu kweli, ni kama tu Waluhya.
Guys, huyo ni yeye amesema.
Eh, ni mimi nimesema.
Tukimalizia.
Tukimalizia,
Yes.
Tumeona defect mob za nini, za MCAs. Pia MCA wangu hapa ame defect ili akuje apate chance yake hapa Nkaimurunya. Lakini kama hakufanya kazi, hata kumrudisha miaka 20, hataifanya kazi hata moja. Kwa hivyo watu wa Nkaimurunya, tusichague chama. Tuseme ati kwa sababu hii ndio chama tunaona iko na, inapiga kelele, iko na slogan. We don't vote slogan. We are voting ideas, ideologies, the manifestos. Tuvote kelele ya chama. Kusema one term, two term haitasaidia wananchi. Tukipiga kelele ya one term, ya two term, haitaisaidia mwananchi. Mwananchi, usiangalie nani anapiga kelele sana. Angalia ni nani ambaye anakushughulikia na manifesto yake kama iko is it iko realistic?
Yes.
Do you know sometimes we write a manifesto, unaona MCA ameandika, anatoa manifesto ya MP ama ya governor. Unashindwa huyo MCA, huyu mtu anataka kiti ya MCA. Anajua kazi ya MCA kweli?
Hajui.
Unaona ye anasema mimi nitatengeneza shule. Amesema ye atatengeneza, ataweka lami upande yake yote. Kuna kazi ambayo ni ya county, na kuna kazi ya national government. Kama MCA hawezi ingilia kazi ya MP unless wakuwe huyo MP amempenda zaidi, wafanye kazi na yeye. Lakini ni ngumu sana MCA afanye kazi ya MP. Kwa hivyo, nimeona manifestos mingi kwa watu kwa huku mtaani zikitembea tembea. Unajua lazima uangalie pia opponents wako uone vile wanakaa.
Venye wanapanga.
Lakini watu hawako realistic, watu wakuwe realistic. Tukuwe realistic. Fanya ile kazi ambayo unafaa kufanya MCA.
Wewe ndio umesema.
Unasikia mtu anakuambia tutachapa education, tutapatiana bursary ya watu 500. MCA bursary ukipata hata haifiki hata 200. So, Alafu nasikia tutachukua pesa za MCA, za county tulete area. MCA kazi yako ni representation. Hata pesa hutaguza za county. Kuna county clerks. Kuna county nini, kuna CS wa
CEC.
CEC. Hao ndio wewe unaenda kulobby kazi yako kwa bunge, unawaambia hii kuna njia yangu ambayo nataka kutengeneza, hupatiwi pesa. Hao ndio wanakuja wana allocate hiyo pesa kwa CEC, and then wanakuja kufanya kazi nao pamoja. So hiyo ndio kazi MCA. Watu wasifikirie ati kuna pesa, mtu akiingia pesa anakuja na pesa amejaza. Hapana. MCA is representation of people and we should represent people well.